Naitwa DastanMkapa. Tangu siku amefariki mzee wetu Benjamin William Mkapa, tulijikusanya hapa kujadili jinsi ya shughuli zote zitakavyokuwa kwa upande huu wa Lupaso. Kwa bahati nzuri, mkuu wa mkoa ametusaidia sana, alikuwa nasi muda wote pamoja na wakuu wa wilaya wote wa mkoa huu wa Mtwara. Tulikuwa tunaratibu tuone tunafanya nini, tukiwa tunasubiria miongozo kutoka serikalini. Kama wanafamilia tumepata pigo sana kwa msiba huu, sababu mzee Mkapa alikuwa ni mwalimu wetu, mzee Mkapa alikuwa ni mzee wetu, lakini mzee Mkapa alikuwa ni mkombozi wetu kwa sababu ametufanyia mambo mengi sana hapa Lupaso. Kama rais, nadhani alifanya kazi nzuri sana ya kufanya mageuzi katika mambo ya mapato, lakini vile vile alikuwa ni mtu wa kimataifa, kwamba aliweza kutuunganisha Tanzania pamoja na mataifa mbalimbali nje ya nchi. Alikuwa waziri wa mambo ya nje. Kwa kweli alimudu sana hiyo kazi kwa muda wote alipokuwa na baba wa taifa, lakini vile vile alikuwa waziri wa sayansi, elimu ya juu. Aliweza vile kufanya kazi hiyo vizuri. Kama mwanafamilia, kwa kweli tumepata pigo kubwa sana kumpoteza mzee wetu mzee Mkapa, kwa sababu aliweza kutulea vile ambavyo anavyolea familia nyingine ya kwake peke yake kule Dar es Salaam. Lakini tuseme tu kwamba tumepoteza mtu mmoja mahiri, tumempoteza ndugu yetu, tumempoteza kaka yetu, tumempoteza kiongozi mzuri sana. Nafikiri pengo lake haliwezi kuzibika.
Labda kumbukumbu kwa nyinyi kama familia, wewe kama mdogo wake, una kumbukumbu gani ambayo itabaki ya wewe tukio ambalo halitamtoka kirahisi tokea tenzi za utoto?
Yeye ni mkubwa sana kwangu, kwa hiyo kama kaka alipokuwa anatoka shuleni tulikuwa tunakutana naye, lakini vile vile yeye alikuwa mbunge wa Nanyumbu kwa muda fulani hivi, lakini baada ya kutoka na mimi nikawa mbunge wa Nanyumbu. Kwa hiyo naona kama alinifagilia njia ya kuweza kuwa kiongozi katika jimbo la Nanyumbu. Nimekuwa mbunge kwa miaka 10 baada ya yeye kutoka. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba aliyafanya mengi kule jimboni ambayo nadhani ilikuwa ni hazina kubwa sana kwangu mimi, kwa sababu alinirahisishia kazi nyingi sana. Mimi niliingia bungeni 2006 mpaka 2015. Kwa hiyo wakati yeye yuko mbunge kule aliweza kufanya kazi kubwa sana, kwa sababu ile jimbo unajua ilikuwa ndio uwanja mkubwa wa mapambano katika ukombozi kusini mwa Afrika na hasa Frelimo. Kwa hiyo miundombinu ilikuwa chakavu, mashule yalikuwa hamna ya kutosha, huduma za afya vile zilikuwa duni, lakini alipoingia yeye kidogo aliweza kupunguza hizo changamoto. Kwa hiyo nilipoingia mimi niliweza kusafisha zaidi, kwa sababu yeye alinifanyia kazi kubwa sana. Mimi niliweza tu kufuata zile nyayo zake.
Lakini kwa namna moja au nyingine, msiba wa baba tumeupokea kwa masikitiko makubwa mno, na hata wananchi wa kijiji cha Lupaso na kata kiujumla tumeupokea kwa masikitiko makubwa. Kama alivyotangulia kuongea mwenzangu katibu tarafa, mheshimiwa alikuwa anapenda kuja mara kwa mara nyumbani, alikuwa anapenda kukaa na ndugu na familia na wananchi kwa ujumla, tukibadilishana mawazo. Kwa kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana msiba wa mzee wetu. Sawa, baba anamkumbuka kwa mambo mengi sana. Baba aliweza kunijenga katika misingi ya kiuongozi, kwa sababu baba alikuwa mpenda amani, mtaka maendeleo, lakini pia ni mcha Mungu. Kwa kweli aliweza kunijenga kwa mambo mbalimbali mengi sana ya amani. Namshukuru sana mzee wangu, aliweza kunijenga kwa vitu vingi kiukweli. Mpaka hivi leo ninavyoongea hapa na kupata taarifa ya baba amefariki, kwa kweli na majonzi makubwa sana sana sana.
Na tulikuwa na mikakati mingi sana na mzee ambayo alikuwa anaweza kuniambia na alikuwa anatarajia kuifanya. Alikuwa anafikiria kuitanua sekondari yetu ya kata ili iweze kuwa ya boarding, lakini pia alikuwa anafikiria kujenga kituo cha afya cha serikali kwa kufuata ile kauli mbiu ya rais wetu Magufuli, kila kata kuwe na kituo cha afya. Kwa kweli sasa ametuacha katika mazingira magumu, lakini pia kata yetu sisi iko mpakani na nchi ya Msumbiji. Ina maana tumepakana na mto Ruvuma. Alikuwa anafikiria kutoa maji kutoka mto Ruvuma na kuleta kwenye kata Lupaso na wilaya kiujumla ya Masasi. Kwa kweli tunasikitika sana kuondokewa na mzee wetu, na ile mikakati yote ambayo alikuwa anaifikiria basi tumechanganyikiwa. Lakini naamini kwa kuwa tuna rais wetu shupavu, mzee wetu Magufuli, naamini kwa mikakati yote ambayo alikuwa amejijengea misingi mzee wetu ya kuifanya katika eneo letu kiujumla, naamini mzee wetu anaweza kaiendeleza.